Kwa hiyo binadamu anakuwa na hali ya kimungu. Ndio maana wakati mwingine Biblia inasema kwamba ninyi ni watoto wa Mungu. Umebeba karata ndani yako zenye uungu wa Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwamba huu ukuaji ambao nauona ni ukuaji ambao unatoka kwako au ni ukuaji ambao uko nje ya kusudi lako katika maisha yangu.
Injili nje ya kuta za kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena ndugu msikilizaji na mtizamaji wa channel yetu ya Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Leo nilitaka tujifunze kitu kidogo sana, lakini ni kitu kikubwa sana chenye msingi mkubwa sana, na kama ambavyo tumeiita tovuti yetu na kurasa zetu kwamba ni Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Lakini hasa hasa ni kwamba unakuta kwa namna moja au nyingine ni tovuti au ni kurasa ambazo zinafundisha mambo mengi ya Kikristo. Sasa leo nilitaka tuelewane kitu kimoja cha msingi sana, kwamba Mkristo ni mtu gani, au Mkristo ni mtu wa namna gani, au Mkristo ni mtu anayeamini nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo, ukianza ile Mwanzo moja kabisa, ule mlango wa kwanza aya ya kwanza, na ukaenda katika aya ya pili, Biblia inasema kwamba Mungu alipoumba vitu vingine akasema kwamba na tuumbe mtu kwa mfano na sura. Somo hili nilishalifundisha mahali pengine. Kama ukupata bahati ya kulisikia basi tutalirudia na siku moja hapo utaliona kwenye channel zetu, kwenye hizi clip za video ambazo tunaongeza. Lakini Mungu akasema tuumbe mtu kwa mfano na sura yetu. Maanake kuna vitu vya msingi pale katika mfano na sura ya Mungu. Lakini unaposoma Biblia inakwambia kabisa kwamba Mungu alikuwa katika ulimwengu wa roho. Kwa binadamu wa kwanza aliumbwa katika ulimwengu wa roho. Tunapita, tutaruka hapo kwa haraka haraka twende mbele. Kwenye Mwanzo 2 inaeleza kwamba katika mavumbi Mungu alimuumba binadamu, alafu akampulizia pumzi ya uhai. Vitu vya msingi vya kuviangalia ni kwamba neno la Mungu halisemi binadamu akawa mtu hai, inasema binadamu akawa nafsi hai. Haisemi ikawa roho hai, anasema binadamu akawa nafsi hai. Manake unapochora pembe tatu, kama Mungu yuko juu, alichukua mavumbi, manake ule mwili uko upande wa kushoto, alafu nafsi inakuja kukaa katikati. Ina maana Mungu alipompulizia binadamu pumzi ya uhai, binadamu akawa nafsi hai. Sasa manake nafsi ya binadamu ipo katikati. Kwa hiyo aidha katika Agano la Kale nafsi hiyo ya binadamu ilikuwa ina tafsiri ya Mungu au ina tafsiri ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya ujio wa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, sisi wa Kristo tunavyoamini ni kwamba unakuta kwamba Yesu alipoondoka aliwaambia kwamba nitaenda kuwaombea kwa Baba. Maanake akateremka Roho ambaye ni msaidizi wa Kristo. Kwa hiyo tukichora, ina maana ule mshale wa kwenda juu unakuwa umeondoka, nafsi ipo katikati, upande wa kushoto kuna mwili, upande wa kulia kuna roho. Ina maana nafsi aidha ina tafsiri ya mwilini au ina tafsiri ya rohoni. Lakini nataka tujifunze alipokuja Kristo, Yesu Kristo, manake ndiye chanzo cha imani ya Kikristo au ndiye chanzo cha imani ya Wakristo. Sasa kumekuwa na changamoto kubwa sana sasa hivi kwamba Mkristo ni mtu wa namna gani? Mkristo ni nini? Na kwa tatizo moja ambalo kwangu naliona mimi ni baya ni kwamba Wakristo wameanza kujichanganya au yani kutoelewana wenyewe kwa wenyewe. Na kila wanaposhindwa kuelewana inazaliwa dini au inazaliwa kanisa lingine ambalo lina maana kwamba sisi tuko sahihi zaidi ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua Mkristo ni mtu wa namna gani. Na makosa yanayofanyika sasa hivi ni kwa mfano, wazazi wanapotoka kwa namna moja au nyingine, aidha walikuwa na misingi ya neno la Mungu au hapana. Mtoto anayezaliwa ndani ya familia ambaye baba na mama ni katika dhehebu la Kikristo, naye anaona ni Mkristo. Yaani watu wameuchukua Ukristo kama uraia, au watu wanaochukua Ukristo kama koo, kwamba mimi nimezaliwa kwenye koo fulani, kwa hiyo mimi ni mwanaukoo wa koo fulani. Neno la Mungu halipo hivyo, na wala Ukristo haufundishi hicho kitu, haufundishi kabisa. Na hapo ndipo kuna matatizo mengi sana, na Ukristo huo wa kawaida ndio unaozalisha matatizo makubwa sana ndani ya kanisa kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna matatizo mengi sana, na ukienda mbele, ndio maana sasa hivi kunakuwa na shida kubwa sana. Unakuta Mkristo mmoja anaabudu makanisa matatu manne, Mkristo mmoja yupo kwenye huduma tatu nne. Yaani unakuta mtu anaamka asubuhi mpaka jioni yupo kanisani, au yupo kwenye huduma hii, anatoka anaenda kwenye huduma hii. Imefika mahali sasa hivi Wakristo wenyewe wanaweza wakafika mahali wakaona dhehebu hili ni bora kuliko ni dhehebu lingine. Imefika mahali Wakristo wenyewe wanaona mtumishi huyu ni bora kuliko ni mtumishi mwingine. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mahali fulani hivi wameondoka katika misingi ya neno la Mungu iliyo thabiti, wakatafuta hekima za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema kwamba watatafuta walimu wenye hekima za kibinadamu, alafu wataliacha neno la Mungu wakaambatane na imani na misingi hiyo ya hekima za kibinadamu. Ukienda mbele zaidi, kuna mkanganyiko mkubwa sana kwa sasa. Shida kubwa mno. Wengine wanazungumza kubatiza mtoto, wengine kubatiza mtu mzima, inawafanya Wakristo watengane. Watu wengine unapokwenda sakramenti, kwamba utakunywa sakramenti na damu, mwili na damu, wanasema damu na mwili wa Kristo. Mwingine anaweza akaona kwamba hapana, hawa wanaokula mwili tu peke yake bila damu, kwamba hawa sio bora kuliko ni watu wengine. Unakuja kwenye ubatizo, unajikuta wanasema kubatiza watoto au mtu mzima ni tatizo, kubatiza kwenye maji mengi au mafupi ni tatizo. Yaani kuna changamoto kubwa mno ambazo zimejitokeza kwa sasa. Unafika mahali mtu anakuambia labda kuabudu Jumamosi au Jumapili zinawafanya Wakristo watengane, kwamba huyu anayeabudu labda Jumamosi anaona yeye yuko sahihi na ni bora zaidi kuliko anayeabudu Jumapili, na wakati mwingine anayeabudu Jumapili anaona yeye ni bora zaidi kuliko anayeabudu Jumamosi. Lakini ni kwa sababu ya nini? Hawa wote wametoka kwenye misingi ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma na tulipoanza kuzungumza kwamba Mkristo ni mtu wa namna gani au Mkristo ni mtu anayeamini nini, ukisoma katika kamusi za kawaida, usiende kwenye kamusi za kidini, inasema kabisa kwamba katika, kwa mfano mimi nilichukua kwenye tafsiri mojawapo ya Webster ambayo inazungumza kwamba Mkristo ni mtu mwenye kukiri imani ya Yesu kama Kristo au dini yenye msingi wa mafundisho ya Yesu. Ukienda mbele unakuta kwamba unapolichukulia lile neno kwa msingi wa kibinadamu linakosa baadhi ya vitu fulani ambavyo ni msingi katika neno la Mungu. Tunasema ijapokuwa huu ni mwanzo mwema wa kujifunza na kumfahamu Kristo au Mkristo ni mtu wa namna gani, lakini maelezo mengi ya kidunia yalivyo yanapungukiwa au yanapunguza uhalisia au uhalisi wa Biblia juu ya maana kamili ya Ukristo au Mkristo. Kwa hiyo ukienda sehemu nyingine ukakuta kwenye dini zingine au madhehebu mengine ambayo sio ya Kikristo, unakuta yanazungumza kwamba Wakristo sio wakuwa hivi na hivi, au Wakristo walikuja kujulikana mara ya kwanza mahali fulani. Neno hilo litakupa mahali hapa. Lakini tunataka kujifunza kwamba Mkristo ni mtu wa namna gani. Neno Mkristo ukisoma kwenye vitabu hivi vya Injili au Agano Jipya utalikuta limetamkika mara kadhaa, hasa kwenye vitabu hivi vitatu. Ukisoma Matendo, ukasoma labda vitabu vya Injili vile vyote vinne, lakini ukasoma pia kitabu cha Matendo, kwamba tulikuwa tukizungumza habari ya neno lile swali letu la msingi kwamba Mkristo ni mtu wa namna gani, lakini unalikuta kwenye Agano Jipya neno Mkristo limetumika mara tatu katika Agano Jipya. Ukisoma Matendo 11:16, ukisoma Matendo 26:28 na Petro wa kwanza 4:16, unakuta kwamba wafuasi wa Yesu Kristo waliitwa kwa mara ya kwanza Wakristo kwa Antiokia. Na neno hili ukilisoma katika hayo Matendo 11:16 unakuta kwamba wale Wakristo waliitwa Wakristo kwa sababu ya matendo yao, unakuta kwa sababu ya tabia zao, kwa sababu ya hotuba zao waliitwa hivyo kwamba hawa ni Wakristo. Na sehemu nyingine katika kitabu cha neno la Mungu wa Biblia, ukichambua na kujifunza vizuri, unakuta lilikuwa likiwaita kwa kumaanisha sehemu ambayo alitoka muasisi wao au mtu ambaye alikuwa ni mwanzilishi wa imani ya Kikristo. Unakuta Biblia nyingine inasema kwamba Wanasema ni Wanazarayo. Manake wanasema kwamba huyu ni Mnazarayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapojifunza lile neno unakuta kwamba linatumika mara tatu, linatumika si mara ngapi? Stopishe. Kwa hiyo unakuta kwamba kama tulivyosema, unajifunza kwamba katika vitabu ambavyo nimevitaja hapo juu, unakuta kwamba ndio chanzo cha Wakristo. Kwa hiyo waliitwa Wakristo ni sahihi huko Antiokia unapojifunza katika Agano Jipya. Na kitu cha msingi cha kujifunza ni kwamba pia hawa waliitwa kutokana na mambo ambayo nimeeleza hapo awali walikuwa wakiyafanya, matendo yao, tabia zao, mienendo yao, hotuba zao ambazo walikuwa wakisema, na wakati mwingine kwa watu waliwaita hivyo kwa sababu walikuwa wakiamini. Na hili neno ukisoma Biblia vizuri kwa tafsiri wanasema kwamba wale watu wasioamini waliwaita hawa kimajazi kama dhihaka, kuwadhihaki kwamba hawa ni Wakristo. Lilikuwa ni neno la lugha fulani ambayo ilikuwa ikitumika kwa watu fulani. Kwa sasa hivi tungesema ni lugha ya Kiuni, mtu fulani anakuita jina fulani. Kwa hiyo na wao waliitwa hivyo hivyo kama kuwadhihaki. Kwa hiyo hivyo tunapaswa kuelewa vitu vya namna hiyo. Lakini kwa bahati mbaya neno la Kristo kwa sasa unapojifunza limepoteza ule uhalisia wake kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kitu cha msingi katika yote ambapo unaweza ukajifunza kwamba Mkristo ni mtu wa namna gani, tunaweza tukasoma kwenye vitabu vingine vya neno la Mungu. Neno linasema kwamba ni pengine mwadilifu kinyume cha mfuasi halisi wa Yesu Kristo, au ni mtu aliyezaliwa kwa mara ya pili. Wengi wasioamini na kuwa na tumaini ndani ya Yesu Kristo hujichukulia tu kuwa ni Wakristo kwa sababu wanahudhuria ibada za makanisani au wanaishi katika taifa la Kikristo. Lakini kwenda kanisani, tunasema kwenda kanisani kuwahudumia wale wasiobahatika au kuwa na wasiobahatika maisha au kuwa na mtu mzuri haviwezi kufanya kuwa Mkristo. Yaani watu wanaona kwamba Ukristo ni matendo zaidi kuliko ni imani. Lakini neno la Mungu linatuambia nini? Neno la Mungu linataka nini? Kwamba Mkristo ni mtu wa namna gani? Unapojiita wewe Mkristo unaamini nini? Unapaswa kuishi maisha ya namna gani? Unaposoma zaidi ya Biblia pia inakuelekeza zaidi kwamba Biblia haimaanishi matendo yetu mema tunayoyafanya yanaweza kutufanya sisi tukubalike mbele ya Kristo. Haipo. Na kwa ufupi tu kwamba unapolisoma neno la Mungu, Biblia inasema kwamba kuna kuzaliwa kwa mara ya pili, lakini inasema kwamba aaminie na kubatizwa. Manake Ukristo una viwango vyake, una vigezo vyake. Unapotaka kuwa Mkristo ni zaidi ya kuwa Mkristo. Kuna watu wengine kama vile nilivyosema kwamba yeye kwa kutenda mema anasema mimi ni Mkristo. Mwingine anasema kwa kuingia kwenye ibada tu kwa mimi ni Mkristo. Ukienda watu wengine kuna matatizo mengi sana, anakuambia labda mimi kuwa kwenye kikundi kimoja hapo cha kanisa, labda fellowship au kuwa kwenye kwaya, mimi ni Mkristo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Ukitoka zaidi ya hapo unajikuta kwamba mwingine anasema kwa sababu mimi nanena kwa lugha basi mimi ni Mkristo. Lakini neno halisi la huyu ambaye tunamfuata na kumtafuta linatuambia sisi inatupaswa kutenda nini kwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengi ambayo unaweza kuyaangalia. Kwanza inasema ni lazima kufanyika upya kiroho kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mkristo ni mtu aliyezaliwa mara ya pili, na umezaliwa mara ya pili na neno. Manake una imani thabiti ya neno la Mungu ndani yako. Nitapita haraka haraka sana, tutashindwa kurudi kwenye vile vifungu ambavyo tunavihitaji, lakini ukitafuta maneno ambayo ninayozungumza kwenye Biblia utayapata. Neno la Mungu kwenye Biblia inasema imani chanzo chake si nini na nini na nini, inaeleza. Lakini inakwambia huja kwa kusikia. Sehemu inakwambia tena tena kusikia neno la Mungu. Manake msingi wako wa imani ni lazima ujengwe ndani ya neno la Mungu. Unaposoma katika Yohana 3:3 inakueleza. Soma Yohana 3:7. Kama unaweza kusoma Yohana 3 yote, unaweza ukaisoma ikakusaidia. Lakini zaidi unaweza kwenda kusoma kwenye Petro wa kwanza 1:23. Inasema na aliyeweka imani na tumaini lake lote ndani ya Yesu Kristo. Ukienda kwenye Waefeso 2:8 inatuambia kwamba kwa neema mmeokolewa kupitia imani, wala si kwa ajili yenu wenyewe, bali ni kipawa cha Mungu. Sehemu nyingine inasema kabisa ni neema, sio kwa ajili ya matendo yenu, bali kwa ajili ya neema. Kwa hiyo Mkristo anaokolewa kwa neema, sio kwa ajili ya matendo yako, sio kwa ajili unakwenda kanisani sana, sio kwamba wewe unanena kwa lugha sana, sio kwamba wewe upo kwenye vikundi vya kanisa sana, sio kwamba wewe umezaliwa kwenye familia ya Kikristo sana.
Hivyo vitu vyote unaweza ukawa navyo na bado ukawa sio Mkristo. Kristo yule ambaye Biblia inamhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mkristo wa kweli ni mtu aliyeweka imani na tumaini lake lote ndani ya utu wa Yesu Kristo au ndani ya Yesu. Tunasema wakati mwingine ukipitia kwenye posti ambazo natuma, tunasema niliandika mahali fulani, imani ni kuweka vitu vyote ndani ya kikapu kimoja. Yaani imani wewe ni kujiweka kikamilifu wewe mwenyewe, mwili wako na roho yako ndani. Neno la Mungu sehemu nyingine nasema kwamba basi itoeni miili yenu iwe dhabihu. Inasema dhabihu iliyo hai. Manake hapo kale walitoa dhabihu mfu. Sasa hivi tunatoa dhabihu iliyo hai. Unapojitoa wewe kwa ajili ya Kristo kama dhabihu iliyo hai, miili yenu manake ni matendo yako, imani yako, nafsi yako, vitu vyote vimwelekee Kristo. Na hapo manake nafsi yako itaacha kusoma yale ya mwilini, itasoma yale ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mkristo ni mtu wa namna hiyo. Unaposoma pia katika Yohana 1:12 nimeshaisema kwamba na unapokubali ya kwamba Yesu alikufa msalabani kama fidia ya dhambi zetu, akafufuka siku ya tatu, manake sisi tulikufa na kufufuliwa naye, manake tunapata ushindi dhidi ya kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana kama Wakristo. Kwa sasa tutazungumza hivyo kwa ufupi, lakini tunaamini kwamba tutaendelea kukuletea masomo na video zingine ambazo zitaendelea kufundisha kwamba Mkristo wewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo kwa ufupi kwa leo nizungumze hivyo. Yako maandishi mengi ambayo nikayasoma hapa kwamba inakupaswa kufanya maamuzi. Kumtafuta Kristo au kumpokea Kristo ni maamuzi. Wako Wakristo wengi ndani ya kanisa, au neno la Mungu linapozungumza kwamba aaminie na kubatizwa, manake hakuna namna ya kubatizwa kama hujaamini. Lakini unapoamini pia kama hujabatizwa, imani yako si kitu. Kwa hiyo ni lazima ufanye maamuzi sahihi kwa namna ambavyo tumejifunza kwa ufupi huu. Manake ni lazima kila siku inakupaswa kujikagua na kujitathmini Ukristo wako, kwamba wewe ni Mkristo wa kubatizwa. Je, wewe Mkristo wa kuamini au ni Mkristo wa kuamini na kubatizwa, au ni Mkristo wa kuzaliwa tu katika familia ya Kikristo, au ni Mkristo yule wa kanisani, au ni Mkristo wa madhehebu na dini? Umeng'ang'ania kitu gani? Umeshika nini? Kwamba kwako kitu cha thamani katika Ukristo ulio nao ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo naomba nizungumze kwa ufupi, lakini siku hadi siku tutaendelea kuimarisha na kuimarishana kwa habari ya namna ya kuwa Mkristo na kukulia